Francis, KTN News, Nairobi.
Kwa mara nyingine, maafisa wa mahakama ya Nakuru hawajafanikiwa kuwasilisha amri ya mahakama kwa kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Samuel Ndanyi. Mahakama ilitoa agizo kwa kamanda huyo kusimamia kuondoka kwa maafisa wa serikali ya kaunti ya Nakuru katika hospitali ya Nakuru War Memorial. Seneta wa kaunti hiyo Tabitha Karanja sasa anataka Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome kumtoa aliko kamanda huyo ili kutekeleza agizo la mahakama. Ken Gachuhi anarejea tena na taarifa hiyo.
Moses Mbuthia, afisa wa kuwasilisha amri za mahakama, alifika katika kituo cha polisi cha Central Nakuru akiwa na matumaini ya kumpata kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Samuel Ndanyi. Hii ikiwa siku ya pili kumtafuta kamanda huyu ili kumkabidhi amri ya mahakama ya ardhi ya Nakuru ikimwelekeza kusimamia zoezi la kuondoa maafisa wa serikali ya kaunti katika hospitali inayozozaniwa ya Nakuru War Memorial.
Nataka kumwona komanda.
Kamanda Samuel Ndanyi alitarajiwa kuwa ofisini mwake Ijumaa kupokea amri hiyo kama alivyoahidi katibu wake siku ya Alhamisi. Ikimbidi afisa huyo wa mahakama kuacha nakala ya amri hiyo ofisini mwake, amri hiyo ikimtaka Ndanyi kujiwasilisha mahakamani wiki ijayo iwapo hatakuwa ameitimiza.
The commander is out on official business.
Huku haya yakijiri, seneta wa kaunti ya Nakuru Tabitha Karanja amemwomba Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome kumtoa aliko kamanda huyo baada ya kutafutwa tangu wiki iliyopita.
Petitioned the IG to order the Nakuru County Police, led by the County Police Commandant, to enforce the court order issued on 22nd January 2024 by the judge presiding over the Nakuru Environment and Lands Court regarding the opening of the Nakuru War Memorial Hospital.
Aliyekuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri akiomba mahakama kuhakikisha kuwa haki imetendeka katika kesi ya mzozo huo na kulinda ardhi ya hospitali hiyo.
I also ask the court, we want you to prove yourself. Ile accusation is equal that the courts are corrupt. We want to see now with Nakuru if you be able to stand and give fair judgment of the people of Nakuru about memorial. That's now where we judge the court. We want the court to stand properly until they make sure they are protected. Memorial Hospital.
Ken Gachuhi, KTN News.
Maafisa wa polisi katika kituo cha Wote wakishirikiana na wasimamizi wa hospitali ya rufaa ya Makueni wanaendelea kuwasaka waliohusika katika wizi wa vifaa vya matibabu.